Mimi ni mama wa watoto wawili. Tuliishi vizuri na huyu mume wangu. Kipindi hicho tuna mtoto mmoja. Shida imeanza mwaka jana mwezi wa tatu. Na nilipata ujauzito na niliumwa sana. Nilikonda mno, nilikuwa sio wa kufanya chochote kile. Ndipo mume wangu alipoanza kubadilika. Mara aniambie niende kwetu kujitazamia, yeye mambo ya wanawake hayawezi. Ukweli ni kwamba nilimpinga kuwa sitoenda kwetu, maana kwetu ni karibu, gari moja tu, nauli shilingi 400 tu. Niliamini usaidizi lazima uwepo, lakini kukataa kwangu kwenda nyumbani ndipo hasa kulipokuja kuniumiza mimi mwenyewe. Sababu nikiumwa kidogo tu ataongea mpaka basi, kisa nimegoma kwenda kwetu. Basi ilipofika kipindi cha mwisho cha kujifungua, aligoma hadi kunifata kunirudisha nyumbani. Alimtuma mtu mwingine anifate. Kumbe hayo yote yanatokea, alikuwa na mchepuko, na kipindi hicho chote mimi najifungua, huyo mchepuko akampa mimba. Nilipokuja kugundua alinificha. Mwisho wa siku nilipoona kelele zimezidi ndani, akaona aseme tu ukweli. Basi nikampeleka kwetu, tukakaa kikao, yakaisha. Na kuhusu matumizi, kuna jirani hapa nyumbani alipewa namba akawa anamtumia. Kumbe pia lengo lao lilikuwa moja na huyo jirani. Siku moja kwa hasira nilichukua namba ya mchepuko. Tulitukanana sana kwa kweli. Kisha akaniambia, kuachana ni vigumu, we lia tu, na hivyo nimembebea mimba utajuta. Niliumia sana. Kile kikao tulichokaa ina maana kanigeuka ya kwamba mume wangu hatomtafuta tena huyo mwanamke, atatuma matumizi tu. Basi kwa hiyo matumizi yalikuwa yanaenda na mtu mwingine. Niliumia. Nimeenda kwao, wanasema wanamsikiliza yeye, maamuzi ya kwake yeye. Nimeenda kwetu pia wanasema wananisikiliza mimi. Na huyo mume wangu bado nampenda, ila kitu kingine sikipendi ni kwamba siri zangu zote anampa yule mwanamke. Mpaka sasa mwanangu mdogo ana miezi 9 na huyo wa mchepuko ana miezi 9. Kaenda kwao na mume wangu msimamo wake ni ule ule, hatoacha kuwasiliana naye na hata aseme nani. Na mimi nikisema niongee naye, ananiambia sina point ya kuongea. Huyu mwenzangu kapewa hadi hela ya vifaa vya kujifungulia na akiba juu, ila mimi vifaa nimenunua kwa hela yangu na nimejifungua kwa hela yangu. Lakini kuhusu kula na kula chakula ninachopenda na mahitaji ya nyumbani anahudumia vya kawaida. Sasa najiuliza kosa langu mimi liko wapi la kumsababisha anaweka upendeleo wa mchepuko kuliko mke wa ndani? Na kama nina makosa, je, anaweza kunishauri vipi mimi jinsi ya kuishi naye huyu mwanaume? Hebu nishaurini jamani wenzangu. Mimi kosa langu liko wapi?